Sifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa hapa Jumapili ya pili ya Pasaka 2024, na ni Jumapili ambayo inaitwa ya huruma ya Mungu. Mungu wetu upendo wake na huruma yake hauna mpaka. Tunawaona wafuasi wa Yesu Kristo na Wayahudi pia vile walivyoshuhudia kusulubiwa kwa Yesu Kristo, kuweza kubebeshwa msalaba na kuweza kuzikwa. Wanafunzi wake hasa walikuwa na shida kubwa baada ya haya kutokea, baada ya Mwokozi ambaye aliwaita, ambaye aliwajua vyema, ambaye aliwakilisha, aliwaleta katika kazi yake, wakaweza kuwa na imani na matumaini, wakingoja kwamba huyu ndiye mfalme wetu, huyu ndiye Mungu wetu. Tayari amezikwa kaburi na jiwe kubwa limewekwa pale. Kulingana na hao kama wanadamu na wafuasi, mambo yote imefika mwisho, imani yao imezikwa, tumaini lao limefika mwisho, furaha yao imefika mwisho, wasijue la kufanya. Na mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa nani? Wa Mungu. Ni kawaida ya mwanadamu kufika mwisho, kuona kwamba Mungu ni kama amemsahau, ni kama hakuna kesho, asijue la kuanza wapi. Lakini wakati huo ndio Mungu anachukua usukani na kukuelekeza, kwa sababu anajua yaliyo mbele hauwezi bila yeye. Ndiposa siku ya leo Mungu wetu anatuhurumia na zaidi akawahurumia hawa wafuasi, kwa sababu hawajui, hawakuwa wanajua watafanya nini, wataanzia wapi, na ndiposa akaweza kuja na kuambia amani iwe nanyi, akawapatia neema ili waendelee na maisha wakiwa na yeye kama Mungu kati yao, na ndiposa wakaweza kuwa na uhai tena. Hata nasi tumealikwa Pasaka hii tuweze kuwa na neema ya Mungu na tuweze kuwa na uhai tena. Ndiposa ningeomba